Mtazamaji, huku vuguvugu la siasa likiendelea kunoga nchini, maisha ya Wakenya yanazidi kuwa magumu siku nenda siku rudi. Hata hivyo, itakuwa pigo kubwa kwa Wakenya sasa hivi, huku kampuni ya kusambaza umeme, kampuni ya Kenya Power and Lighting Company KPLC, kampuni hiyo ya shirika la Kawi imeweza kutangaza mipango mipya ya kuongeza bei ya umeme maradufu. Chini ya mpango huo mpya, KPLC inapendekeza kuanza kuongeza bili maradufu kwa kategoria ya watumiaji wanaotumia wastani ya takriban kilowati 30 na zaidi za umeme kwa mwezi mmoja. Hiki ndicho kitengo chenye watumiaji wengi nchini. Chukua kwa mfano katika picha ya skrini iliyopo hapo juu ama unayoitazama kwenye skrini yako, mtumiaji aliyetajwa kutumia wastani ya 71 au takribani vitengo vya nishati kwa mwezi. Katika hali hii, mtumiaji aliyetajwa atakuwa akilipa mara mbili ya bili kila mwezi ya KPLC ikiwa mabadiliko yaliyopendekezwa yataanza kutumika au yataweza kupitishwa na mahakama. Hata hivyo, ni mwanga wa matumaini ya watumiaji ambao wanatumia chini ya kilowati 30 za nishati kwa mwezi, kwani watasalia kwenye viwango sawa kwenda mbele. Kulingana na mpango, kampuni ya Kenya Power and Lighting KPLC inapendekeza kuongeza ushuru maradufu kwa watumiaji wanaotumia zaidi ya kilowati 30 kila mwezi. Watumiaji walio na chini ya kilowati 30 watalipa shilingi 14. Capital FM iliweza kuripoti, huku nikiweza kunukuu ripoti rasmi kwa lugha ya Kiingereza kama unavyotazama kwenye skrini yako, ilisema hivi: Kenya Power proposes to double tariff for users consuming over 30 kilowatt hours monthly. Users under 30 kilowatts to pay 14 shillings. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mapendekezo haya au mabadiliko haya yaliyoweza kuwekwa na Kenya Power?